Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Obinna ni mtu ule mtu ananielewa, kukasirikia, kushauti mbele ya watu, anakuita tu behind the scene, anakuambia next round fanya hii. Anashindanga amenirekebisha. Hii ukienda fanya hii, ukienda hii movement, ukienda hii place fanya hii, ukienda hii place avoid hii. Yeah, so Obinna is the best. I love Obinna. Na mimi si, for my prayer or my wish ni work na Obinna forever till the end. Niko na Obinna mpaka mwisho.
Till death do you part.
Till death do us apart. Mimi niko na Obinna hivi. Hey, siwezi toka kwa Obinna. Hata liwalo na liwe.
Wow.
Siwezi toka kwa Obinna. Niko kwa Obinna na I'll never, sitai mnini. Sitai mfail. Na sitai, wanasemanga aje? Sitai mruka. Sitai mruka. Nafika mahali watu wanakuambia, oh, sema sijui Obinna amekufanyia nini nini.
Watu wakishafika vizuri yeah.
I love Obinna na sitai mruka. Amenisupport sana. Growth yangu amenisupport sana. Obinna ni mtu mwenye ananijali. Obinna hawezi kaa hivi una hata Endman anakupigia simu na kuuliza uko na shopping umefanya hii na hii. Napigia Moshi, wekea demu wa Facebook shopping, fanya hivi na hivi. Yeah, so tumetoka mbali na yeye.
Wadau, huyo ni demu wa Facebook ambaye alienda mbele na kumiminia Oga Obinna sifa tele na kuweza kusema kwamba mahali ambapo amefika ni kwa sababu ya Oga Obinna. Kama mjuavyo, hapo awali demu wa Facebook hakuwa anajulikana kabisa kama content creator, alikuwa anafahamika kama stand up comedian katika Churchill Show. Lakini baada ya Oga Obinna kumshika mkono na kumpa maneno kadha wa kadha, moja mbili tatu, huu mwanadada amekuwa very much popular na amekuwa akiwafurahisha wengi kwa sababu ako so much talented. Kama mjuavyo, demu wa Facebook ana talanta nyingi sana, ni content creator, ni comedian na pia anasakata mpira wa miguu, yani football. Kwenye interview, demu wa Facebook alidokeza kwamba Oga Obinna amemsaidia sana hadi mahali amefika na amekuwa akimuadvise na pia anamuelewa kwa sababu sometimes yeye hukuwa kichwa ngumu, lakini Oga Obinna anajua jinsi ambavyo anamuhandle na anamuheshimu sana, inafanya aweze kufuata advice yake kwa sababu anajua advice ya Oga Obinna itampeleka mahali. Na pia demu wa Facebook alienda mbele na kudokeza kwamba Oga Obinna is a caring and loving man ambaye ikifika ni mwisho wa mwezi huwa anampigia na kumuuliza, demu wa Facebook, umefanya shopping, uko na pesa? Na kama hajafanya shopping, or sometimes Oga Obinna anaambia PA wake Omosh aweze kumtumia pesa za kufanya shopping. Hii hali ya Obinna kuonyesha upendo wa dhati kwa demu wa Facebook imemfanya demu wa Facebook kusema kwamba hawezi mcheza Oga Obinna ama kuongea maneno mabaya kwake, na akasema kwamba anaomba waweze kupendana for good, na alienda mbele na kusema kwamba atampenda Oga Obinna forever, hamna kitu ambacho kitaweza kuwatenganisha hata kifo. Na hii inawadia baada ya kuwa na speculations kwenye mitandao eti kwamba Oga Obinna na demu wa Facebook wametengana, yani they are not together anymore. Hii ni baada ya Oga Obinna kuweza kukosa kuattend birthday ya demu wa Facebook na pia kukawa na postponement ya the weekly show. Wengi wakaenda mbele na kusema kwamba wametengana, lakini haya yote yaliweza kutupiliwa mbali wakati ambapo Oga Obinna alienda mbele kwenye ukurasa wake wa social media na kushare new contract ya demu wa Facebook na kuonyesha kwamba wapo pamoja, ila ni kipindi tu walikuwa wakipiga Wakenya kuweza kucrowd chase na pia kuweza ku raise their popularity. Guys, what's your comment about this?